الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na masomo ya fiqh na bado tupo katika swala ya maiti, na leo tutazungumza kuhusu fi man yusalla alayhi, kwa yule ambaye anayesaliwa juu yake. Tufahamu kwamba sala maiti ni haki ya kila mu'min ambaye ni Muislamu kama tulivyotangulia, na hiyo ni kauli ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, as-salatu jaizatun khalfa kulli barbarin wa fajiri wasallu ala kulli barin wa fajir. Sala inajuzu na kusihi nyuma ya kila mtu ambaye mwema, ikiwa imamu ni mwema au muovu. Wasallu ala kulli barin wa fajiri, na msalieni kila aliyekuwa mwema na aliyekuwa muovu. Kutokana hivyo, ndugu zangu Waislamu, tusalla ala kulli man mata min ahli tauhid, atasaliwa kila aliyekufa katika ahlu tauhid, walikuwa wakimpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa rajulan, ikiwa ni mwanamme, kana au mraatan, au ikawa ni mwanamke, saghiran au kabira, ikiwa ni mdogo au mkubwa, atasaliwa tu. Ikiwa ni barran au fajiran, ikiwa ni mwema au mwovu. Wala tusalla ala man la yadinu bidini lislam, ama yule ambaye hana dini ya Kiislamu hatosaliwa katika mila za shirki na kufru na mila za kuabudu ibada isiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza. Jambo la pili, mtoto ambaye ametoka hali ya kuwa yuko hai, yani amezaliwa hali ya kuwa yuko hai, au amesikikana akitoa sauti alipokuwa akizaliwa, fayusalla alayhi, atasaliwa, wala ishkala fi hadha al-amr, wala hakuna tatizo lolote katika jambo hili. Ama yule ambaye atakayezaliwa hali ya kuwa ni maiti, hapa kuna khilafu. Kuna qaul ambayo ya Sheikh Said Al-Qannubi hafidhahu Allahu ta'ala anasema kwamba kinachotoka katika kinachozaliwa yusalla alayhi, kinasaliwa tu na kuombewa dua na wazee wake, maghfira na rahma. Kutokana na kauli hii, fayusalla ala tifli almuktamili khilqah wa in kharaja maitan, atasaliwa mtoto ikiwa amekamilika umbile lake, hata ikiwa ametoka yuko maiti, yani ametoka hali ya kuwa ameshafariki. Kwa kauli ya Sheikh wetu Said Al-Qannubi hafidhahu Allah ta'ala kwamba atasaliwa. Ama kauli ya Sheikh wetu Sheikh Ahmed bin Hamid Al-Khalili katika baadhi ya majibu ya maswala amesema kwamba kinachotoka kwa sharti kiwe kimetoka sauti, yani angalau ametoa sauti ya milia na vitu kama hivi. Wa alaihi, kutokana hivyo, fa in kharaja, ikiwa atatoka katika tumbo la mama yake maitan, maiti kabisa, lam yusalla alaihi, hatosaliwa, kama alivyoweka wazi Sheikh Said Al-Qannubi katika rai nyingine. Kwa hivyo atakayechukua mmoja katika rai hizi mbili, faqad awa ila ruknin shadid, bila shaka atakuwa amekamatana na nguzo iliyokuwa madhubuti. Zote rai zinafanya kazi. Ndugu zangu Waislamu, Aliyekufa katika vita, shahidi yani, mata fi sahati alqital, amefariki katika uwanja wa vita, huyu la yughassal, kwanza hatooshwa, wa innama yukaffanu fi athwabihi allati mata fiha baada naz'i silahihi, isipokuwa atakafiniwa na nguo alizokufia nazo zile zile baada ya kumchomoa chomoa zile silaha alikuwa nazo na vitu vingine ambavyo vya hatari. Na wakatofautiana wenye ilmu vipi atasaliwa au hatasaliwa shahidi. Waqad thabata anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jaa ba'da muddatin wa salla ala shuhada'i Uhud. Imethibiti kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja baada ya kitambo kidogo na akawasalia mashahidi wa vita vya Uhud. Wallahu a'lamu wa ahkam.